Hii ni kesi tofauti. Gibril Kassali ana makosa yake, na kwa staili ambayo anataka kucheza Simba inaweza ikampa wakati mgumu sana. Simba wanacheza possession based. Sijui naelewa vizuri. Falsafa yao Simba ni possession based. Wana possess zaidi mpira na wakitaka kuunda mashambulizi yao wanaanzia from the back. Build up from the back. Yani unaanzia nyuma. Wanatengeneza mstari wa watu watatu. Ule mstari wa watu watatu, beki mmoja left sided na ndi center back anakaa kushoto na right sided center back anakaa wapi? Kulia. Alafu anayekuja kuingia katikati ni golikipa, ili sasa kupushi wale mawinga kusogea juu kwenye eneo la ushambuliaji, ku overlap, ili sasa shambulizi likitokea katikati mbele ya golikipa anakuwa ndio kiungo nani? Mkabaji. Na ndio maana unaona huwa wakati timu inafanya build up zinatengenezwa triangle, center back mmoja huku, center back mmoja hapa, hapa kiungo mkabaji, afu hapa golikipa. Kipa akianza anamwanzia huyu midfielder, sio kiungo. Sasa huyu kiungo anatakiwa afanye vitu viwili: ascan nafasi, aangalie wakati anapokea mpira, ageuke, anzishe mashambulizi kwenda mbele, ama apige back pass, kwa sababu golikipa atakuwa kashauangalia uwanja ili ajue wapi pa kupeleka, apeleke kushoto ama apeleke kulia, ama apige mpira mrefu, sio vizuri, ambao unaweza kumfikia mtu kwenda kufanya nini, kushambulia. Sasa hili ni eneo ambalo Gibril Kassali footwork yake inamsaliti, tofauti na Pimpin Kamara ambaye footwork yake ni nzuri, lakini kwenye eneo lote kama golikipa kufanya saves, sio vizuri eh? Kufanya vile vitu muhimu, kuifanya timu kuwa na uhai, mimi sioni kama Gibril Kassali ana tatizo. Hana tatizo, na hata goli alilofungwa leo na Khelfine Amdouni, one of the best goal, unafungwa golikipa yeyote, yani goli zuri kabisa, kwa sababu bwana mdogo ule mpira aliupiga pasina matarajio ya watu kuanzia mabeki, na ndio maana mabeki hata wenyewe walishindwa kufanya block, hata yeye golikipa hakujua. Afu angalia engo alompeleka yule bwana mdogo kule wanakotagia kuku, aliipiga ndizi, aliimenya namna ile wanakotagia kuku. Kwa hiyo kama Gibril Kassali angeruka ruka rukavyo, nafikiri kama asingeagana na nyonga, kiuno kingekuwa chali cha mbuzi. Huo ndio uhalisia kaka.
Kuna wale wengine ambao nimeona baadhi ya mashabiki wanamkumbuka sasa Kamara. Vipi kwa upande wako performance yake pengine ya Kassali, lakini pia ukilinganisha na Kamara kuna tofauti?
Hapana bwana, kwani Kamara jamani, mashabiki wa Simba.